James Nyakia, nabii anayetumia viganja vyake vya mikono kufahamu matatizo ya watu. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Dar es Salaam wanamuita nabii wa ajabu. Na kweli ni nabii wa ajabu. Maana ukisikiliza historia yake, kwanza alizaliwa kijijini, akasomea kijijini, akafeli la saba, akaamua kuchunga ng'ombe wa baba yake halafu akaibiwa wote. Imagine. Akaingia kwenye uvuvi wa dagaa, hela zikaishia kilabuni. Akaenda kwa ndugu zake Dar bila taarifa. Wakamtimua arudi alikotoka. Akiwa kwenye treni kurudi kwao, akaruka chini na kuzimia. Akazindukia ICU akiwa na pingu mkononi, kusubiri mashtaka ya kutaka kujiua. Akasema hapa nimekwisha. Akafanikiwa kutorokea mitaani kula makombo. Huko mitaani akasoma mpaka chuo kikuu. Akahitimu na kuajiriwa private mpaka serikalini. Sasa ni nabii wa ajabu anayetumia kiganja kujua unaumwa nini. Nani kakuroga? Nani anatumia akili yako, kwa sababu duniani kuna mambo. Nakumbuka ilikuwa mwaka 1982, familia ya Shekhe Nyakia ilipata mtoto wa kiume, naye akaitwa jina lake James. James akakua katika kimo na akili. Akaenda shule kusoma kwa bidii, lakini matokeo ya la saba yakamshangaza baada ya kufeli darasa zima. Zamani kufeli darasa zima ilikuwa jambo la kawaida sana. Ezifu watoto wa vijijini hawakuwa na haki ya kupata elimu ya sekondari. Huu ubaguzi ndo ulizaa msemo wa mjini Bongo, nguvu peleka kijijini. Wasongo walikwenda kurudia baada ya kumpa mbuzi mwalimu mkuu, waliita kurisiti. Nabii akasema kufeli la saba sio kufeli maisha, kama wanavyojifarijigi waliofeli. Akajikita kwenye uvuvi. Anasema watu wangejua kilichopo kwenye uvuvi wasingekula dagaa kabisa. Kwanza kuna ushirikina usipime, halafu ile kazi bila kula gongo na msuba huiwezi. Hata nabii kapiga sana gongo enzi hizo. Halafu nabii anasema wavuvi ni watu wa ajabu sana. Yaani wakizipata huwa akili zinawaruka wakifika vilabuni. Anasema yeye enzi zake akifika kilabuni, walevi wote walijua Mario kaingia. Walimuita JJ. Alikuwa na jeuri ya kufunga muziki na kupiga leo upende yeye. Pesa iliongea na DJ alitii. Alipenda sana kibao cha Yondo Sister na Kanda Bongomani akiwa na kipuse chake pembeni. Bwana we, hapo ndipo nikaelewa kwa nini ule mtumbo wa pale Mwaloni Mwanza uliandikwa Teseka Kahaba Ashibe. Nabii alivyoona maisha ya uvuvi hayana tija, ndo alipoamua kwenda kujaribu maisha Dar es Salaam. Mama kampa nauli ya shilingi 20,000. Sijui yeye hela ya uvuvi alipeleka wapi. Lakini huu ndo ujana maji ya moto. Hata huku kwetu wapo vijana wa namna hiyo. Wameajiriwa, wana mishahara mizuri tu, na bado wanaomba hela ya matumizi kwa mama zao. Unajua wakati mwingine akina mama wanaharibu sana watoto, eh? Mama yake Nabii nilimpendea kitu kimoja. Alikuwa mkarimu sana kwa watu wote hadi kumshawishi mume wake aoe mke wa pili ili wapate watoto wengi. Maana yeye alibarikiwa kupata katoto kamoja tu. Yaani huyu Nabii James ni mtoto wa pekee kwa mama yake. Mzee akajipatia mke wa pili. James akapata ndugu zake watatu na wote wako hai wakifurahia ukarimu wa mama yake James. Nani kama mama? Nabii anasema hakuamini macho yake alivyofika Dar na kisha kutimliwa na ndugu zake wa damu. Hata hivyo akasema kijijini sirudi ngo, tutabanana hapa hapa town. Akiwa kwenye treni kurudi kijijini kunywa gongo, kuvua samaki na kucheza muziki. Aliruka chini ili abaki Dar es Salaam. Anasema baada ya kuruka hakukumbuka nini kiliendelea mpaka alivyozinduka na kujikuta yuko ICU akipumulia mashine na kujisaidia kwa mirija na mifuko. Anasema maisha pale ICU yalikuwa mtihani mkubwa kwake. Kila siku akizinduka anasema anakuta mtu anakata roho na yeye anapoteza fahamu. Akizinduka tena nakuta daktari na nesi wanapambana kuokoa roho ya mgonjwa. Yaani kuna vita kubwa kati ya uhai na kifo. Anasema madaktari na manesi wanashuhudia mambo mengi, wana siri nyingi za wanaokufa. Wamebeba kauli za mwisho za wanaokufa wengi. Watu wanatubu pale ICU. Watu wanatoa wosia pale ICU. Watu wanawalilia madaktari na manesi pale ICU waokoe. Kifo kinatisha, sikwambie mtu. Mgonjwa anaongea mengi kabla hajafa mbele ya daktari.
Mbele ya nesi, hakuna ndugu hata mmoja. Mjomba hayupo, mke hayupo, mtoto hayupo, mume hayupo, ni nesi na daktari tu ndo hupokea maneno hayo na kubaki nayo moyoni. Imagine, manesi na madaktari wana siri nyingi. Alipotoka ICU alipelekwa wodi ya kawaida akiwa na pingu mkononi na askari magereza pembeni. Alivyouliza pingu ya nini, akaambiwa ameshtakiwa kwa kosa la kutaka kujiua, hivyo wanasubiri apone then apelekwe mahakamani. Kusikia hivyo akapanga mipango kutoroka. Siku amepata upenyo alivaa nguo za mgonjwa mwenzake na kutokomea mitaani, huku akaanza maisha ya uchokora. Alikutana na Jennifer, yatima aliyefukuzwa na mama yake wa kambo, wakawa marafiki. Watoto hao walimletea makombo na kuyala kwa shukrani. Maisha yao yakawa ya kuosha magari na kubeba mizigo. Kuna wakati vitoto hivyo vilitoroka na mizigo ya wateja. Ye James hakuwahi fanya hivyo. Jennifer alikuja kufa baada ya kubakwa na askari wanne. Nasikia ndo ulikuwa mchezo wa askari wa enzi zile, kubaka na kulawiti machokora. Nabii anasema katika yale maisha ya mtaani alivutiwa sana na wanafunzi waliokwenda tuition pale Mchikichini. Akawa anakwenda kuchungulia dirishani hadi akafahamu Kiingereza. Kuna siku aliagizwa na mzee mmoja akamnunulie maji. Nabii alivoleta maji alikutana na Keep Change. Kumbe yule bwana aliyemtuma maji alikuwa ni mchungaji wa AGT. Nabii anasema hiyo Keep Change ndo ilifungua safari yake ya elimu. Akaanza biashara ya majaradio ya madaftari. Akapata ada ya shule. Akajiunga na elimu ya watu wazima. Akasoma mpaka chuo kikuu Mzumbe pale. Nabii anasema katika yale maisha ya kichokora alipata dili la kuzalisha watoto wa Kikristo. Mpaka kufikia mwaka 2012 tayari alikuwa na watoto zaidi ya watano, kila mmoja na mama yake. Bwana we, watoto wote hao wapo na wanaishi vizuri kama familia. Mpaka hivi tunaongea, nabii huyu wa ajabu ana watoto 11. Wa 12 alifariki. Lo, rest in peace. Mtoto wake wa kwanza yuko Marekani anabukua. Nadhani sasa umeanza kuelewa kwa nini ni nabii wa ajabu, eh? Maajabu ya nabii huyu ni mengi. Kwanza kabisa, huyu ni binadamu aliyetenda mema na mabaya kwa bidii. Alizalisha watoto wa Kikristo kwa bidii na kupewa zawadi. Alichunga ng'ombe kwa bidii mpaka wote kuibiwa. Alivua dagaa kwa bidii na kumalizia pesa kwenye pombe na vipusa. Aliruka kwenye treni kwa bidii mpaka kuzimia. Alisoma kwa bidii mpaka kufaulu mitihani yake yote kuanzia kidato cha pili, cha nne, cha sita na chuo kikuu. Mwaka 2001 alimaliza form 4 kwa kishindo. Mwaka 2004 akamaliza form 6 kwa kishindo. Na mwaka 2008 akamaliza chuo kikuu kwa kishindo. Alisomea Mzumbe, moja ya vyuo bora kabisa barani Afrika na ulimwenguni kote. Aliajiriwa katika shule ya St. Vincent hiyo mwaka 2008. Mwaka 2009 akaajiriwa East African Cable kama ofisa rasilimali watu. Mwaka 2010 akaajiriwa bandarini. Oktoba mwaka 2010 akaajiriwa ofisi ya CAG kama mkaguzi wa ufanisi. Mwaka 2012 akafuga kuku wenye thamani ya milioni 78. Halafu akawauza wote kwa milioni 6 na kuhamia kijijini Mkuranga. Wakasema amechanganyikiwa. Huko kijijini akanunua ekari 4 za ardhi. Akajenga kibanda cha miti na tope. Akaezeka bati na kuanza maisha ya ajabu pale Kisemvule Village. Dunia ikashangaa. Siku moja akiwa amelala zake chini ya mkorosho, Roho wa Mungu akamwambia kuanzia leo uwe unatembea na Biblia na kufundisha habari zake. Mke wake Beatrice akaangua kicheko kusikia mume wake wa ajabu kuzungumzia habari za Biblia. Uzuri wa Beatrice alikuwa mpendwa safi kabisa. Hakumwacha nyuma mumewe katika huduma kwa sababu katika mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma yake. Hata hivyo, nabii anasema hakupata shida kabisa, maana mstari aliofungua ndo alifundisha huo huo na watu kubarikiwa. Ndani ya miezi mitatu minne hivi, kanisa likawa na watu 50. Tena kijijini, na wakati kuna makanisa miaka nenda rudi, haijafikisha hata watu 10. Ndani ya mwaka mmoja, kanisa likawa na watu 150. Wakahamia Kisemvule stand, na ilipofika mwaka 2016 akahamishia huduma zake jijini Dar es Salaam. Wako pale wilaya ya Ilala. Huduma yake inaitwa Soja Meja. Unaweza kuwasiliana naye mwenyewe kwa namba. Anza na alama kujumlisha, kisha 255 717 05 99 85. Leo James ni nabii wa ajabu.
Anatenda miujiza kwa kutumia kiganja chake. Anaweza kuona mtu anasumbuliwa na tatizo gani. Siku ya ibada huwa anakuwa na madaftari ya kutosha. Anarekodi taarifa za aliowahudumia na kuwataka wakathibitishe. Majibu yalishangaza wengi. Nabii anasema kitu kinachomhuzunisha ni pale anapoona mtu fulani atakufa siku fulani, lakini hana uwezo wa kuzuia kifo. Siku moja nabii akielekea kazini kwake alikutana na askari alikuwa akiwabaka machokora. Akampa lifti kwenda kazini, maana alikuwa anajikongoja, miguu imejaa maji, ni mgonjwa anatia huruma. Askari hamjui nabii, lakini nabii anamjua askari vizuri kabisa. Nabii alivyomdrop kazini kwake alimwomba ampitie jioni. Askari akakubali. Jioni nabii akampitia na kumrudisha mpaka nyumbani kwake. Ilikuwa ni mwaka 2010. Tayari nabii ni afisa wa serikali, ana drive gari lake mwenyewe. Basi bwana, wakawa marafiki. Nabii katunza siri tu moyoni mwake, hajamwambia chochote. Baadaye mzee alipoparalyze, nabii akabaki na jukumu la kusomesha mtoto wake mpaka chuo kikuu. Baadaye alimweleza yote. Askari akababaika kweli akijua nabii atalipa kisasi. Akatuma watu wazima kumwomba msamaha. Nabii akasamehe 7 mara 70. Wakati mwingine kabla Mungu hajakuinua, anaweza kukuzamisha. Weza naye tu ili uibuke naye kwa mshindo. Katika sehemu ya pili tutaangalia nguvu ya viganja vya nabii. Usikose. Shalom ewe mtazamaji. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV. Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu. Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.